Tuambie ni nini siri ya kuwa na kiwango bora, lakini pia lile goli ambao umewafunga Singida Black Stars.
So ni cha kwanza naweza nikasema ni mazoezi. Na kwa tulijua tutaenda kukutanana na timu kama Singida ina wachezaji wana experience, unaona, so inabidi uongeze ile juhudi ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Sasa ndo ilitubidi tutumike zaidi, na mliona mchezo ulivyoendeka na tukatoka moja kwa moja. Basi ndo naweza nikasema ni hivyo, na golikipa tu aliweza kuzuba ule mpira, nikapiga pressing na nikaendelea, so yeye akapanic kaweza kupoteza ule mpira na katokea bao. But naweza nikasema ni timu nzuri na tutajitahidi kupambana hata nani kule kwao Dar es Salaam, na imani kila kitu kinawezekana. Ndio.
Kuna muda tulikuona kama unalia hivi, ni tukio gani ambalo lilitokea pale, ama ulikuwa unafuta jasho, wachezaji wenzako wakawa wanakutuliza?
Hamna, naweza nikasema kwamba ilikuwa ni hasira na ile action ilitokea pale, pakawa na ushwani kama ni nani ule namba 8 wa Singida alikuja akanipush ya kwenye jicho, but ndio hivyo nilikuwa najipangusa.
Jezi namba 8 Aucho.
Yeah.
Na wamewapa ushindani wa namna gani Singida Black Stars, ama ni mchezaji gani wa Singida ambaye amekusumbua sana leo?
Hamna.
Hamna aliyekusumbua.
Hamna, but naweza nikasema nani ni ule ni namba 17 Chama ya Chama.
Chama.
Ya, ni mchezaji mzuri. Hata pia na ule namba 8 anajua kutoa mipira kwenye space. Ya, ni hicho tu.
Watu wengi
Kuna namna pia ambayo kabla ya kuelekea kwenye huu mchezo mlikuwa mnakwenda alafu mlikuwa mnahofia sana Singida Black Stars. Yaani mlikuwa mnasema tunakwenda kwenye hii mechi lakini ni pressure sana kucheza nao.
Ya, ndo kama kisi niliwaambia mwanzo, tulijua ni timu sio kama ile tulikutanana nayo mwanzo. Hii ina utofauti, sasa inabidi tutumike zaidi maana ina wachezaji wazuri. Yeah.
Malengo yako Petit, siku moja uende ukacheze ligi ya wapi? Kwa sababu tumeona umekuwa na performance nzuri sana na wengi wakawa wanatuambia Watanzania mchukueni huyu.
Hiyo no comment. Hiyo no comment.
Lakini unatamani siku moja kucheza ligi ya Tanzania?
Yeah, inawezekana.
Kuna clubs za Tanzania ambazo unazifahamu?
Nyingi
Zipi na zipi?
kama Simba, Yanga, Azam, hata hii Singida ni ya mpya lakini ila na yenyewe naifahamu nani, na zingine timu zinacheza mo Warundi kule kama ni Pamba Jiji kama nini hizo. Yeah.
Sasa kumbe inawezekana kuna ofa ulishawahi kuipata ya Tanzania.
Tanzania. Siwezi nikazungumzia hiyo.
Sema ukweli.
Hiyo siwezi nikaizungumzia.
Lakini ilishawahi kutokea.
Yeah. Ishawahi.
Ni msimu huu ama?
Uliopita.
Okay.
Yeah.
Kutoka Dar es Salaam.
Hey, Dar es Salaam.
Timu tatu zile za Dar es Salaam.
Simba, Yanga, Azam tunamaanisha ni za mikoa tofauti.
Hapana, hapana. Hizo hapana, ya mikoa tofauti. Yeah.
Lakini unatamani siku moja uende ukacheze ligi ya Tanzania. Maana unavunga vunga hapo.
Yeah, na imani itatokea. Ndio.
Mchezaji ambaye anakuvutia sana katika ligi ya Tanzania ni yupi?
Wapo wengi kama ule anapita pembeni wa Yanga, nani ule wa Ivory Coast.
Pacome.
Pacome. Pacome, Fei. Unaona Fei na yeye ni mchezaji mzuri. Nani mwingine? Naweza nikasema ni hao.
Na kwa namba ambayo unacheza wewe, unamuona Tanzania kule anacheza vizuri, unamkubali?
Kukumi. Kama sioni.
Kuna namba 10 ambayo unakubali?
Wapo lakini majina ndo siwajui, ila nawaona wanacheza tena vizuri. Kama kisi niliwaambia Chama, yani mchezaji mzuri. Ndiyo.
Wachezaji ambao umewataja bila shaka wanacheza eneo ambalo pia unacheza, japo wanacheza mpira wa kisasa pia sometimes wanatokea pembeni. Namba 10 mtaje Pacome ni role model wako, mtaje Feisal ni role model wako. Nani siku moja natamani umpishe au akupishe kwenye timu moja kati ya wawili?
Kumpisha manake
Yaani kwamba ucheze naye timu moja.
Ucheze nao timu
Fei.
moja. Kucheza na Fei.
Kwa nini Fei, unapenda kitu gani kutoka kwake?
Kama si niwaambia ni mchezaji mzuri tena sana. Yeah.
Kila la heri.
Asante.